Kahawa si tu kinywaji maarufu bali pia ina faida kadhaa za lishe na kiafya. Kula na kunywa kahawa kama sehemu ya lishe bora inaweza kuchangia katika kuimarisha afya ya mtu. Utafiti umeonyesha kuwa unywaji wa kahawa unaweza kusaidia kupunguza hatari ya magonjwa kama vile kisukari cha aina ya pili, Parkinson's na magonjwa ya moyo. Kafeini iliyo katika kahawa husaidia kuongeza nguvu na umakini na hivyo kuimarisha utendaji kazi wa mwili na ubongo. Kahawa inaweza kusaidia kuboresha utendaji wa mfumo wa umeng'enyo wa chakula, ingawa ni muhimu kuzingatia kiwango cha matumizi. Akizungumza katika tamasha la tano la kahawa mkoani Kilimanjaro maarufu Kahawa Festival 2024, mtaalamu wa kahawa tiba lishe Charles Ngezabela anaweka bayana namna ya uandaji wa kahawa tiba lishe hiyo.
Tafsiri ya kahawa tiba lishe ni kahawa ambayo tunaitengeneza na mbegu pamoja na matunda, ndio maana tukaita kahawa tiba lishe, ambayo unapokwenda kuitumia, tunapokwenda kuifanyia mchanganyiko, ina maana tunaelezea kimoja baada ya kimoja kitafanya nini ndani ya mwili. Kisha tukishamaliza hapo, ndio tunaenda kuifanyia kwenda kuiblend kwenye mashine yetu kwa ajili ya matumizi. Lakini tunapokwenda kuifanyia mchanganyiko, tunaanza na kahawa yenyewe, ambaye kazi kubwa ya kahawa ni kwenda kuimarisha mifupa, lakini pia vile vile inaenda kumsaidia mtu ambaye anasumbuliwa na changamoto ya baridi yabisi. Tafsiri ya baridi yabisi ni yule mtu ambaye akipigwa na baridi hata kama sio kali, inaingia kwenye mifupa mpaka anapata maumivu. Lakini anapokwenda na pia kahawa yenyewe inaenda kumsaidia mtu ambaye ana changamoto ya kusahau sahau ama kupoteza kumbukumbu. Pindi ya hapo tunaenda tukaongezea kitu kimoja kinaitwa choroko. Kazi kubwa ya choroko kwenye mwili wa binadamu inaenda kumsaidia mtu mwenye matatizo ya kukosa choo. Unakuta ndugu yetu anakula vizuri kwa siku mara mbili ama mara tatu, ila anapokwenda chooni kupata kwake choo inakuwa ni shida. Faida kubwa ya kahawa tiba lishe yetu, choroko zipo ndani yake zinaenda kumsaidia kwenda kusafisha na kwenda kumsaidia kupata choo cha vizuri sana. Lakini ndani ya kahawa tiba lishe yetu tukaenda tukaweka mbegu za maboga. Kazi kubwa ya mbegu za maboga ni kwenda kumsaidia mtu ambaye analalamika maumivu ya kiuno pamoja na pingili za uti wa mgongo, na yule ndugu wetu ambaye analalamika miguu kuwaka moto, magoti kushindwa kuchuchumaa. Na pia mbegu za maboga kwenye kahawa tiba lishe yetu inaenda kuwasaidia wakina baba kama ofisi zao hazijaimarika vizuri.
Aidha, Ngezabela anaweka bayana kuhusu wakulima nchini wanapolima mazao ya kilimo.
Na tunawashauri tu, una mkulima lima mazao, kula kabla hujauza, kwa sababu unaweza ukauza afya ukaja ukanunua dawa. Kwa hiyo vingi ambavyo tunavitumia hapa, vingi hasa tunalima sisi wenyewe. Unakuta mtu tunawashauri tu wale wenzetu ambao wanapenda kulima maboga, unapokula maboga hakikisha kabisa kwamba zile mbegu unazozitupa jalalani ni bora kuliko ile boga ambayo umelila. Bora utupe boga kuliko ni zile mbegu ambazo umezitupa jalalani, kwa sababu mbegu zina faida zaidi ya 100 ndani ya mwili wa binadamu.
Washiriki wa Kahawa Festival 2024 wanasemaje kuhusu matumizi ya kahawa tiba lishe?
Majina naitwa Fatuma Omari Mtwasala. Kwa kweli mimi nimeyapokea, nimefaidi sana. Nilikuwa na changamoto nilizokuwa nasikia kuanzia tangu ameanza mpaka leo na nafuu. Nilikuwa naumwa na goti, sasa hivi maumivu nasikia kwa mbali, mpaka sasa hivi niko vizuri, na dawa yake inasaidia sana. Ukinywa unatoka jasho kama vile inatoa kweli sumu mwilini kama anavyoongea.
Kwa jina naitwa Angelina Eliangringa Tesha, mkazi wa Njoro. Niko hapa leo kwa ajili ya maonyesho na nimeingia kwenye changamoto hii ya kuonyeshwa tiba lishe hapa inayotibu UTI, magonjwa yote ya mgongo, miguu na magonjwa mbalimbali sugu. Wanatumia tiba lishe.
Naitwa Evans John Kasese.
Na wewe?
Naitwa Daniel Shauri. Kuja kunywa kahawa.
Umeshakunywa tena?
Ndio.
Kahawa unaionaje?
Nzuri.
Na unawaambia nini watoto wenzako?
Mje kunywa kahawa nasi wote.
Kahawa ina faida nyingi za kiafya na lishe, lakini ni muhimu kuitumia kwa kiasi sahihi na kwa uangalifu, hasa kwa watu wenye matatizo ya kiafya. Kula na kunywa kahawa kama sehemu ya lishe bora inaweza kuchangia katika kuimarisha afya ya mtu.